Idha kunti mar'atun jamilatun khulqa, ikiwa mwanamke ni mzuri wa umbile, umbile lake ni zuri, fajamili dhalika aidan bijamali aladab. Mtume sallam anasisitiza ikiwa mwanamke amejaliwa urembo wa umbile lake, masha Allah, sura yake ni nzuri, mwendo wake ni mzuri, sauti yake ni mzuri, masha Allah, yani urembo wa dhahiri, yeyote anayemuona anajua huu ni mzuri, basi anaambiwa kadhalika fajamili dhalika aidan bijamali aladab, usisahau uzuri wa adabu. Ni vizuri zaidi ule uzuri ulionao upambe zaidi na adabu uwe nayo. Watamasaka bidin, na ushikamane na dini. Lianna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallam amesema innama hatha ala nikahi dhati din, kwa sababu alisisitiza sana kuoa mtu ambaye kwamba mwenye dini.
Dini.
Tayib, weza kuwa ni mrembo lakini hauna dini, huna mwelekeo mbaya. Utakapoolewa ukazaa watoto, wale watoto utawalea katika misingi gani wakati una dini? Huwezi kuwalea watoto na urembo wako, huwezi kuelekeza watoto na urembo wako. Ile nyumba tulizungumza masala ya amana, ile nyumba itakana uwe unaifanyia amana. Ikiwa hauna dini, nyumba huwezi kuifanyia amana, bimaana huwezi kuhifadhi nyumba yako kupitia urembo. Mtume sallam akasisitiza sana kuwa mwanamke anapokuwa ni mrembo, basi aongeze la pili, ule urembo wake auzidishe kuwa na tabia nzuri kwa kushikamana na dini.
Allahumma salli.
Na Mtume sallam amesisitiza jambo hilo, na hii hadithi tunasomewa kila siku ya nikah.
Allahumma salli.
Tunkahu almar'a li arba'in, bimaliha wa hasabiha wa jamaliha wa lidiniha.
Diniha.
Tunasema fadhfar. Hapo Mtume akauma meno akasisitiza, jamani, angalieni sana mwenye dini. Hata kama hatokuwa mrembo, lakini akiwa na dini huyu ni mwalimu mkubwa. Akiwa na dini huyu atakuwa na amana, akiwa na dini huyu atakuwa na ihtiramu, akiwa na dini huyu atakuwa na tabia njema. Bimaana wewe kama mwanamume utaingia katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyosema, ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha almar'atu as-salihah, dunia ni starehe na bora ya starehe ni kupata mwanamke mwema, si mwanamke mrembo.
Aswa. Naam.
Tukisema ni warembo sahihi, tuweza tukasema wanawake wote warembo. Kwa sasa hii urembo unauzwa hata madukani, watu wanajibadilisha, watu wanakuwa ni wazuri. Leo kimwona ni mzuri, kesho kutwa utapata zaidi ya yule. Leo wanawake leo watawekwa sehemu moja, utashindwa utamchagua nani mrembo.
Mwache nani?
Lakini dini, tukija katika swala dini, si wote. Na hapo dini ndio takana sisi tutizame kama waoaji.
Kuna shehe mmoja ni kwenye ikaha alitufungua macho yani.
Naam.
Alieleza kwa uzuri ya dini.
Naam.
Alisema hii kama hii dini, urembo, pesa ni hivi.
Naam.
Hizi zingine, ona ile dini ukiweka moja hivi, ukiweka 1, au zile zingine ukaongeza urembo ni 0.
Naam. Naam. Naam.
Yaani kile ukiongeza pesa yazidi, kile ukiongeza, lakini umeanza na moja ya dini.
Naam.
Yaani hii itakuwa ni pesa kubwa. Lakini dini ukiweka ya mwisho, huku ukiweka 0 0 0, alafu dini ya mwisho itakuwa ni bado moja.
Utakuwa kwenye hasara bado.
Uko kwenye hasara, lakini ukianza na dini hii itakuwa paka laki.
Na Mtume sallam, angalia katika maneno yake ya ajabu, yeye alilifanya mwisho.
Naam.
Ile alilifanya kwa sababu mara nyingi pia mawazo ya mtu anamwambia hili, na wengi tunalitizama pia mwisho.
Mwisho.
Ushaangalia urembo. Sasa hii tunaangalia labda mtu atasema mimi nataka mshangazi, kwa sababu mtu amefanya pesa, kijana utawapata ameolewa, baadaye yeye ameolewa na mwanamke, hajamtafuta yule mwanamke kwa ajili ya dini. Mwanamke ana kipato, amemuoa, amemweka, yuamfanyia kila kitu. Utatazama atakuwa ameingia bimali, amemuoa kwa ajili ya ile mali yake.
Mali yake, naam.
Utatazama mwingine ni urembo, utatazama mwingine labda ni nasaba, lakini kuna hili ambayo kwamba ndo muhimu, dini. Wajua akiwa na dini ni mama wa Kiislamu, si mke wako tu.
Kweli.
Akiwa na dini ni dada wa Kiislamu. Huyu ni mwalimu, ataongoza wenzake, huyu ataongoza watoto wake.
Kweli.
Lakini mrembo hawezi, ule urembo huwezi kuuchukua ukamwambia mtoto wako kuwa na urembo. Hata mali, wangapi ambao kwamba walikuwa na mali lakini alipofika kwa watoto wamefilisika.
Kweli.
Lakini hii dini haifilisiki, dini haimaliziki, dini haipungui cheo, iko pale pale. Leo wangapi walikuwa na nasaba za juu, leo nasaba zao ziko chini.
Allah.
Kwa hivyo Mtume alisisitiza sana katika suala la kuchagua dini.
Na ustadhi, je, watoto waweza kukulaumu umetuchagulia mama sie?
Watoto wangapi walaumu wazazi wao? Sana. Ambia baba alikosea kutuchagulia mama.
Subhanallah.
Na wengine washukuru, wallahi tumshukuru baba yetu alituchagulia mama mzuri.
Mama.
Kwa sababu sasa kuna watu sasa ni watu wazima wanasema Mama yetu hangetufanyia hivi sisi sijui tungekuwa wapi. Kuna rafiki yangu aliniambia, mimi naona ningekuwa mlevi sana. Lakini mama alikuwa amenyoka. Magharibi natupata ndani ya nyumba.
Kweli.
Adhuhuri tuwalala. Sisi tukitoka skuli ile saa 8 ile, wenyewe saa 8 wanapumzika paka saa 10 ile ukiadhiniwa. Wanaenda kucheza magharibi. Yani ndio ilikuwa system ya maisha yao, mama yao alivyowazoesha. Alipokuwa mtu mzima anaona sasa mwenda, yani automatically yale malezi yamo ndani ya mwili wake.
Kweli.
Anasema kweli mama yetu. Aliyefanya kazi hiyo kubwa sana ni baba. Alichagua mama ambaye kwamba ni mwalimu kwa watoto wake.
Allahu Akbar.
Leo wake wangapi wanawake ambao kwamba ameolewa wanasema mamako wallahi aliwalea. Yani mke anamsifu baba, anamsifu mume wake kwa tabia zake kupitia ni mama yake ndo alifanya.
Mama. Kwani
Sema mama yenu amefanya kazi kubwa. Ni vijana nyote 7 akawanyosha mkawa hivi wacha Mungu. Nini? Ni yule baba hakuangalia urembo tu wa mama, aliona dini ni muhimu katika maisha haya.